Ananitumia mimi kuambia watu habari za Mungu, kuambia watu habari za Yesu, na ndiyo matunda. Manake Mungu hawezi kushuka mbinguni na makoti yake aanze kufanya injili ya mtaa kwa mtaa. Lazima akutumie wewe, lazima akutumie kuponya wagonjwa, akutumie wewe kubadilisha familia. Lakini haujafanya hivyo kwa sababu hujakaa ndani ya Yesu. Hauna nguvu, hauna mizizi, hauna mishikio ambayo vimekushikiza kwa Yesu. Kwa hiyo unafanya vitu kwa kubahatisha. Bwana Yesu asifiwe tena. Kubali kutembea na nani? Kaa ndani ya Yesu. Stop. Yaani utakuwa na uwezo, utakuwa na nini? Na uwezo wa kuacha ibada kwa sababu hauko ndani ya Yesu. Utakuwa na uwezo wa kufunga maombi na usiombe na usitie kuumia kwa sababu hauko ndani ya Yesu. Wakati mwingine airisha tu maombi. Ukiona kama maombi yanaenda kushinda njaa, airisha. Kuna maombi yanashinda, mtu anafunga maombi afu haombi, umeshinda njaa, airisha kabisa. Ni bora utafute muda wako maalum kabisa, masaa 12 uyapige pap, alafu ufanye kwa uhakika, alafu ukae wiki nzima bila kufunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani tumekuwa na vitu fulani vya mazoea. Hatutamwona Mungu katika hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kanisa linapuputika, kanisa linapigwa. Yaani kuna watu kanisani lakini wameshakufa. Vile viungo vya rohoni kule ndani vimeshatobolewa na shetani, vimetobolewa. Kuna watu wana miasira kanisani, ni watukanaji kanisani, wanawasema wachungaji vibaya, wanamsema mtumishi wa Mungu vibaya, wapo kanisani na wakija hapo ni wanyenyekevu, wametulia, lakini maisha yao yameshaharibiwa kabisa shetani. Wameshakauka, wameshakatwa kwenye shina la Yesu. Ndio maana wazai matunda ni mizigo kanisani, ni wasumbufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ukiangalia wanadini wana mambo yao tu ya ajabu yani. Yaani hasikii kuumia. Kwa sababu gani? Yupo pale kwa sababu yaani kuna wengine, kwa mfano tukiwa tunasoma general study, civics, uraia, advanced, tunasoma kitu cha falsafa na dini. Sasa katika falsafa na dini tunajifunza faida za dini. Sasa faida za dini za kule zimeandikwa hivi. Faida ya kwanza inatusaidia kuponya matatizo, magonjwa na matatizo yetu. Sawa? Kwa hiyo mtu mwanadini anaenda kule kwa sababu anajua Mungu ndio msaidizi wake. Sawa? Yaani haendi kwamba anampenda Mungu, anaenda kumwabudu Mungu. Ila anaenda anajua kwamba msaada, anaenda kwa ajili ya kutafuta nini? Msaada. Kama una hiyo fikra kwenye mawazo yako, umeokoka ili ukapate msaada kanisani, umefeli. Nenda kanisani kumwambia Mungu asante. Nenda kanisani kumwabudu Mungu. Hakikisha unamwona Mungu katika maisha yako. Hakikisha hautoki kwa Yesu. Na kutoka kwa Yesu ni pale tu utakapoenda kinyume na maagizo ya Mungu. Hakikisha una upendo, tena upendo wa kweli wa kumpenda nani? Mungu. Lakini katika kitabu cha Luka 2:1-52 inasema kwamba Yesu akakua huku akimpendeza Mungu na wanadamu. Wapende wanadamu. Akasema tena Yesu, hauwezi kusema unampenda Mungu wa mbinguni wakati jirani yako unamchukia, wakati hata Mungu hujawahi kumuona. Kaa ndani ya Yesu. Yaani kuna vitu huwezi kuvipata kwenye injili hata siku moja. Namalizia pointi hii kwamba kuna vitu hauwezi ukavipata kutoka kwa mhubiri hata siku moja. Kuna vitu hauwezi kuvipata kutoka kwa mchungaji hata siku moja. Kuna miujiza hauwezi kuipata kutoka kwa prophet, kutoka kwa nabii hata siku moja. Ipo miujiza ambayo hauwezi kuipata kutoka kwa mtumishi yeyote anayeaminika mwenye mafuta ya Roho Mtakatifu. Ipo hiyo miujiza, lakini kuna miujiza maalum. Hiyo miujiza maalum unaipata wewe kutoka kwa Yesu wako direct. Yaani yale Mahusiano yako na Mungu, mahusiano yako na Roho Mtakatifu ndio itakayosababisha tatizo lako. Mungu, nimekuja leo, naomba kwa ajili ya ibada ya Jumapili. Umefunga maombi kwa ajili ya ibada lini? Alafu kuna mtu mmoja kule mwenye akili timamu za kimungu ameenda kumwambia mtu, twende kanisani ukasali. Mimi naokoka, wewe uokoki bana, twende kwa Mungu. Sisi tunaenda kumwabudu Mungu. Anakuja hapa, alafu anakutana na nguvu iliyofanywa na mtu fulani usiku. Ile nguvu inatembea. Mtumishi wa Mungu anaposimama amevuviwa Roho Mtakatifu, anazungumza maneno mazito yanamgusa yule mtu. Anasema kijana, kuja kutembea lakini naokoka leo. Au anasema hapana, narudi tena Ijumaa, narudi tena. Wakati tupo shuleni, kama unakumbuka Eliki alikuwa hivyo hivyo. Eliki alikuwa yeye amekuja shuleni anapiga rozari, yani hatari. Vizuri. Lakini akasema napendaga mafundisho ya walokole. Akawa anakuja kanisani bwana. Kasipeta pale anakuja pale tunaimba naye. Sasa kisha kuna mfurahisha ili injili inapigwa pale. Anasema shazoea kule ndugu yangu injili mbili tatu hapa ni na amani ya Bwana. Lakini hapa nasikia injili. Leo mtumishi wa Mungu anahubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu alikuwa anakuja, sio alikuwa anakuja. Mwishoni kabisa form 6 tunamaliza, Eric ndo amebatizwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini kwa nini? Upendo. Kwa kuna vitu vingine tumevibania havitokei kwa sababu hatuna upendo. Kukaa ndani ya Yesu. Ndio maana Yesu akawa anamshangaa, mbona huyo jamaa vipi? Anaishi na wenye dhambi. Kwa alipokuja Yohana akasema huyu jambazi fulani lichizi linaishi kule mapolini. Yesu amekuja akasema, yani hao ndio wale wale mzinzi kabisa mnyang'anyi. Na kuna na watu gani gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Haleluya. Haleluya. Upendo. Kuna kitu kikubwa sana. Kikubwa sana. Anasema hakuna upendo mkuu zaidi kuliko upendo wa mtu atoaye uhai kwake kwa ajili ya rafiki zake. Ninyi ni rafiki zangu mkifanya ninayoamuru. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani Mungu hana urafiki na wewe kama ufanye anavyokuambia. Unaweza kuwa kanisani lakini sio rafiki wa Mungu. Unaweza kuwa ni msaliji mzuri sana lakini sio rafiki wa Mungu. Kwa sababu anakuamuru ufanye. Amesema nendeni ulimwenguni kote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Lakini wewe hubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Alafu kuhubiri sio mpaka kwa mikutano. Mwezi unapita hujamshuhudia mtu chochote. Hujamwambia karibu ibadani, hujamwambia. Wewe sio rafiki wa Mungu. Kwa sababu ukiwa rafiki wa Mungu utapenda mambo ya mbinguni yaendelee. Bwana Yesu asifiwe sana. Utapenda mambo ya mbinguni yaendelee. Utatamani kila unayemuona umwambie habari za ufalme wa Mungu. Umwambie kwa habari ya upendo wa Mungu. Yaani siri ya mtu kumjua Mungu ni kumwambia tu kwamba Mungu anakupenda. Yaani kumwambia Mungu anakupenda, mwambie tu wazi kwamba Yesu anakupenda. Yeye mwenyewe, jamani, watu wote walio duniani wanajua. Yaani hii swala wanalijua kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Anasema ninyi siwaiti tena watumishi, maana mtumishi ajua anachofanya bwana wake. Lakini mimi nimewaita ninyi rafiki, kwa sababu nimewajulisha yote ambayo nimeyasikia kutoka kwa Baba yangu. Ninyi hamkunichagua mimi, mimi ndio niliwachagueni na kuwatuma mwende mkazae matunda, matunda yadumuyo, naye Baba apate kuwapeni chochote mnachomwambia, mnachomomba kwa jina langu. Kuwapeni chochote mnachomomba kwa jina langu. Kwa tunapofeli hatupewi chochote tunachokiomba ni kwa sababu kuna namna tu tunakosea. Na ili swala la wewe kukosea, kuna mahali umekosea, sio la mhubiri akufundishe, ni swala la wewe kukaa na Mungu karibu. Sikiliza, nakwambia hivi, jana nimesema, si kama ni leo, kwamba unapokaa na Mungu kuna vitu lazima vitaondoka tu. Wewe njoo tu kwa Mungu, njoo na mambo yako, lakini kuna vitu vitaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hatukuwa hivi sisi, hatukuwa hivi. Lakini unapoendelea kukaa na Mungu kuna vitu anakufundisha, tunaona hiki kwa kuna kiamini. Yaani ili uweze kujiona kwamba umekuwa kiroho, kuna vitu mpaka ulikuwa unaviamini na unavihubiri na kuja kuviacha. Si umeelewa vizuri?
Amen.
Yaani hapo umeanza kukua kiroho. Yaani kuna vitu ulikuwa unaviamini na unavihubiri, lakini inafikia wakati Roho Mtakatifu anakufundisha hiki sikitaki, hiki hakiko hivi kabisa mwanangu, anza upya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tumekuwa ni watu wa mapokeo kwa sababu hatuna muda wa kusoma neno la Mungu. Ni watu ambao tunatafuniwa tu. Anasema yatamanini maziwa ya akili, ili katika hayo mkulie nini? Wokovu. Kuna watu Ni wachanga kiroho, hawajakaa ndani ya Yesu. Kukaa ndani ya Yesu maana kumsikiliza Yesu direct akisema na maisha yako. Uwe na muda maalum ya kumsikiliza Mungu akisema na maisha yako. Upande viwango, utoke mahali kwenda mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Yaani ili swala la Yesu kuzaliwa linaendelea. Yesu asifiwe sana. Yaani swala la Mariamu kutokewa na malaika Gabrieli akamwambia utachukua mtoto, utachukua mimba na utazaa mtoto, na huyo mtoto utamwita Yesu. Jina lake lingine ni Emmanuel, yani Mungu pamoja nasi. Hilo ni swala lilitokea katika swala la kimwili, lakini katika ulimwengu wa roho hili jambo linaendelea. Maanake unapokaa ndani ya Yesu na wewe ni tawi, maanake unachukua mimba, unazaa. Unapozaa unazaa matunda ya kimungu yanawavutia wengine. Wanapokula yale matunda wanasema ha, wapi inapatikana matunda? Wanakuja na wanajishikisha pale kwenye shina, nao wanaendelea mbele. Matunda mengine yanazaliwa tayari, wanakuwa ni watu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kukaa ndani ya nani? Ya Yesu. Nitakuwa na muda mfupi sana wa kuzungumza haya mambo. Naomba tuwe makini kabisa, unisikilize. Haleluya. Bila kusahau semina hii kuna mtu amekusudiwa. Sema amen. Mwambie mwenzako Mungu atakupa hela kisha uzima wa milele. Mungu atakupa hela kisha uzima wa milele. Ya, yani huo ndo ulokole. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani huo ndo wokovu. Yaani Mkristo lazima uwe na nini? Akili kichwani, Yesu moyoni na pesa wapi? Mfukoni. Yaani ndo maana Petro akamuuliza, yaani hiyo ndio injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro anamuuliza Yesu, Yesu tumekuja kwako tutapata nini? Kwa sababu tumeacha wake zetu, tumeacha mashamba yetu, tumekuja kwako tutapata nini? Kwanza mtabarikiwa mara ngapi? Mara 100, kisha uzima wa milele. Kwa hiyo lazima Mungu akupe hela, akufanikisha hapa duniani, alafu baadaye akupe uzima wa wapi? Wa milele. Wale wa duniani, kwa nini Yesu alisema kwamba wale wamekwisha kupata thawabu yao? Yaani wale thawabu yao ni utajiri tu basi, watamiliki pesa peke yao, lakini baadaye maisha ya uzima wa milele hawana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya tena. Haleluya. Yaani wewe hata usipate wasiwasi. Yaani Mungu ambaye tunamwabudu ni Mungu wa uhakika. Sema amina. Yaani Mungu wa uhakika anamaanisha nini? Kwamba katika kufanikiwa kwa mwanadamu, yaani Mungu ameweka foleni. Mungu habariki ovyo ovyo, wala Mungu habariki holela. Mungu ameweka foleni. Umejipanga mstari. Tuko kwenye foleni. Kwa hiyo Mungu anakuwa anambariki mmoja mmoja. Upo wakati wako. Sema amen. Sema amen. Endelea tu kuvumilia. Nilikwambia yaani maisha yako ili yafanikiwe, badilisha tu jinsi unavyowaza, tayari umefanikiwa. Yaani ukibadilisha tu kamfumo kakuwaza, ukajiona wewe ni mtu wa thamani. Mchungaji ameanza kusema pale, amesema kwamba katika watu, yani inashangaza walokole ni watu ambao hawajiamini, kiasi kwamba hata anapokuja kanisani anakuja mnyonge mnyonge, wakati anaenda kwa baba yake aliye juu mbinguni. Ni mtu ambaye unapaswa kuja hapa kwa ujasiri wa hali ya juu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Tatizo tunaishi kwamba yani sijui koje. Unajua maana utakatifu? Utakatifu maana yake ni kutengwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kufanyaje? Ni kutengwa, kuwekwa wakfu kwa ajili ya kazi maalum. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni utakatifu. Ndio maana tunasema vyombo vitakatifu. Vyombo vilivyowekwa wakfu ni vyombo vitakatifu. Sasa wewe ni mtakatifu, maana yake umetengwa katika ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana Biblia inasema kwamba kwa kuwa mmekuwa watakatifu wapendwao. Yaani amekuita mtakatifu, lakini anasema hivi, jivikeni moyo nini? Sasa unafikiri mtakatifu ni mtu yule ambaye sasa yani mtakatifu, yani mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtakatifu anaambiwa kwa kuwa mmekuwa watakatifu katika Wakolosai, kwa kuwa mmekuwa watakatifu wapendwao, si ndio? Jivikeni moyo nini? Wa rehema, utu wema. Maana huko kanisani ndio unaanza safari. Haimaanishi ukiokoka sasa umetosha. Ndio unaanza safari. Ndio maana kujifunza. Katika Waefeso 4:11 Biblia inasema kwamba naye akawatoa wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa walimu, wengine kuwa wachungaji, wengine wainjilisti, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, ili mwili wa Kristo fanyaje? Ujengwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukawa ni mtakatifu lakini ukapitia kutengwa na mbinguni ukaingia. Haimaanishi kwamba ukitengwa baadaye wewe tayari umefutika. No, ni yani ile swala la kurekebishwa kwenye safari, gari limeharibika, tunatengeneza, tunafanyaje? Tunaendelea na safari. Na ndio maana Biblia inasubutu kusema hivi, ni wapi ulipoanguka, nenda kaangalie pale, utubu, maliza kutubu, tembea na safari. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishatubu acha tena Ile mambo, anza safari upya. Lakini kuna mtihani mwingine unakuja, unapaswa ushinde. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna mitihani mingine upate 100. Bwana Yesu asifiwe sana. Pata 99, lakini usichoke. Tembea, nenda na Yesu. Bwana Yesu asifiwe tena. Somo linasema kukaa ndani ya Yesu. Amen. Yohana 15:1. Yohana 15:1.
Nisome
Soma.
Yohana Mtakatifu sura ya 15 mstari wa kwanza unasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima.
Ndiyo. Ndiyo.
Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa.
Yes. Ndiyo.
Mstari wa 3, ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia.
Ndiyo.
Kaeni ndani yangu nami ndani yenu.
Ndiyo.
Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokuwa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu.
Yes. Oh yes.
Mstari wa 5, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi.
Ndiyo. Ndiyo. Yes.
Kaeni ndani yangu nami ndani ya, nirudie, kaeni ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
Amen. Amen. Amen.
Mstari wa 6, mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka.
Ndiyo.
Watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea.
Amen.
7, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa.
Ndiyo. Ndiyo. Sasa.
8, hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu.
Ndiyo. Ndiyo.
Mstari wa 9, kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. 10, mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake.
Ndiyo.
Mstari wa 11, hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itukuzwe.
Ndiyo.
12, amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi.
Yes. Yes.
Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake.
Ndiyo. Yes.
14, ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamruyo.
Ndiyo. Inatosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Naomba unisikilize. Yesu anasema mimi ni mzabibu. Nasoma Biblia ya Kiswahili. Mimi ni mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe tena. Yesu anajitambulisha. Yaani somo linasema kukaa ndani ya nani? Ndani ya Yesu. Yesu anataka atufundishe sasa kwamba kuna uzito gani katika hili jambo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema yeye ndiye mzabibu wa kweli. Kwa nini alisema mzabibu? Kwa sababu kipindi hiko ndio mti ambao ulikuwa unajulikana sana, ni zao ambalo lilikuwa linafanyaje? Linajulikana. Tungekuwa maeneo ya Dodoma tungesema mimi ndio mbuyu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ndio miti ambayo ipo kule. Sasa anasema mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huwa hapa ni mzabibu, mfano wa mti. Mfano wa nini? Wa mti. Huu mti unapandwa katika ardhi na aliyeupanda ni Mungu. Mungu ameupandaje mti? Mungu anamtoa Yesu mbinguni, anamleta duniani. Halo? Manake nini? Tunaposema kupanda, maana kipindi hiko ufalme wa Mungu ulikuwa Duniani shetani ndiye alikuwa ametawala dunia, kwa sababu kisaikolojia na kwamba kutoka kitabu cha Malaki mpaka Mathayo kulikuwepo na ukimya miaka 400, hakuna anayemwita Mungu. Ndio maana Biblia inasema katika Zaburi kwamba Mungu aliuchungulia ulimwengu ili aone kama kuna mtu anayemtafuta, akaona wote wameoza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, kuna tofauti kati ya kumtafuta Mungu na kumwamini Mungu. Hawa watu duniani sio kwamba walikuwa hawamwamini Mungu, walikuwa wanamwamini Mungu, lakini walikuwa hawamtafuti. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unaweza ukawepo kanisani unamwamini Mungu, lakini hauwezi kufanyaje? Kumtafuta. Ndio maana jana tumezungumza kwamba lazima tuandae watu watakuja kuwa ma giant man of faith, ma giant women of faith ambao watapambana na shetani katika ulimwengu ulioharibika. Lakini hao watakao kuja kupambana na shetani lazima wawe na sifa ya kumtafuta Mungu na sio kumwamini Mungu. Katika maandiko pia Biblia inasema kwamba wanadamu wengi wanamwamini Mungu lakini mioyo yao iko mbali naye. Sasa mekanizmu ya kuwa mbali na Mungu ni ile kitendo cha wewe kutokumtafuta nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa manake Mungu akamleta Yesu. Sasa anakuja kupanda. Ndio maana tunasema ni mzabibu. Anakuja kupanda ufalme mpya katika dunia. Bwana Yesu asifiwe tena. Anampanda Yesu. Yesu anasema yeye ni mzabibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hivi, kila tawi ndani yangu lisilozaa matunda yeye huliondoa. Sasa Yesu ni shina. Ni nini? Shina. Kuanzia hapa mpaka hapa ni shina. Haya ni matawi. Haya ni matawi. Haya ni matawi. Sasa basi, Yesu kazi yake sio kuzaa matunda. Yeye ni shina. Maana yake shina limeshikiliwa na mizizi kule, ufalme wa Mungu umekamata kule mizizi. Mizizi inatafuta maji. Sawa?
Amen.
Ndio maana Yesu anasema kwamba njoni kwangu. Sawa? Njoni kwangu mnywe maji ya nini? Ya uzima. Maana yake Yesu kule ndo yuko analeta maji ya uzima kutoka mbinguni. Nguvu ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kupitia Yesu ndio tunapata maji ya uzima. Kupitia Yesu ndio tunapata Roho nini? Mtakatifu. Kwa hiyo mizizi iko kule inachukua maji. Bwana Yesu asifiwe tena. Inachukua maji. Sasa inapochukua maji inaleta kwenye matawi huku, kwenye matawi huku, kwenye matawi huku. Sasa kazi ya matawi yaje yazae nini? Matunda. Tunajua matunda ili yapatikane, kunaanza na ua. Baadhi ya mimea huwa tunaanza na ua. Ua likisha kuwepo, katikati ya lile ua ndio tunapata nini? Tunda. Sasa kwa nini ua? Kisayansi ua mara nyingi matunda ambayo yanazaa kupitia ua yanakuaga na rangi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile rangi huwa inavutia wadudu. Mdudu anapokuja anafanya kitu kinaitwa uchavushaji. Manake anakuja akija kutua hapa anachukua, anasema kila tawi ndani yangu lisilozaa matunda yeye huliondoa. Nini maana yake? Matunda kwanza ni nini? Katika kitabu cha Wagalatia pale 5:25 anasema basi matunda ya Roho ni haya. Akataja pale utu wema, fadhili, upole, uvumilivu, upendo, si ndio? Uaminifu, kiasi na mengine mengi. Sasa unapokuwa ndani ya Yesu, manake umejiunganisha katika shina linaloitwa nani? Yesu. Wewe ni tawi. Tunatarajia sasa kutoka katika tawi lile Yesu, wewe uanze kuzaa matunda, uonyeshe upendo, uonyeshe uvumilivu, uonyeshe utu wema, uonyeshe wewe ni mfadhili, uonyeshe una kiasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini anasema hivi, tawi lisilozaa matunda uliondoa, na kila tawi linalozaa ulisafisha lipate kuzaa zaidi. Kukaa ndani ya nani? Ndani ya Yesu. Kwa kumbe haitoshi kupewa sala ya toba, haitoshi kuja kanisani, lakini una kazi nyingine inaitwa kukaa ndani ya Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Kuna maana inasema kaeni ndani yangu nami Lakini pia kuna maana inasema hivi, kutembea na Yesu, utembee naye.
ndani yenu.
Bwana Yesu asifiwe tena. Haleluya. Kitu gani huwa kinafanyika baada ya mtu kuokoka? Unapookoka huwa tunashughulika na vitu vitatu. Mungu anashughulika na nafsi yako, Mungu anashughulika na moyo wako, lakini kinachobaki unachoshughulika nacho wewe ni mwili wako. Wewe unapaswa kuusurubisha nini? Mwili. Na mwili unasurubishwa kwa maombi. Unapofunga maombi unaufisha mwili, unaua nguvu ya mwili. Mwili tena haukutesi. Na ndio maana jana nikazungumza kwamba kuna kitu tunaita uhalisia na kuna kitu tunakiita asili. Mtu wa maombi hawezi kumkuta katika asili yake, utamkuta katika uhalisia wake. Anayeleta uhalisia wa wanadamu ni Mungu, kwa sababu maisha ya wanadamu yoyote yameanzia mbinguni. Hata Yesu maisha yake yaliandikwa mbinguni, na ndio maana Yesu alipokuja tu duniani, jambo la kwanza alishika kitabu cha Isaya akafungua mambo yanamhusu yeye, akasema pale, Roho ya Bwana i juu yangu, kwa sababu amenitia mafuta niwatangazie mateka uhuru wao, kuwatangazia watu uhuru wao. Maanake Yesu amekuwa na maisha mafupi lakini yenye mafanikio makubwa sana, kwa sababu alienda kutafuta uyeye wake akauishi. Leo sisi hatuishi maisha mazuri mafupi yenye mafanikio makubwa kwa sababu tunatembea huko na kule. Siku moja Mungu atanisaidia nikufundishe somo linaloitwa kusudi la Mungu. Haleluya. Kila mwanadamu aliyepo duniani haupo kwa bahati mbaya. Kila mtu alishushwa. Yaani Mungu hajawahi kuwa kiumbe kwa bahati mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu ambaye kitabu fulani anasema hivi, mke alipata ujauzito. Usiku akawa kwenye maombi sasa kumwandaa yule mtoto, kumwombea yule mtoto. Alipokuwa akimwombea mtoto, Mungu kupitia mke wake akamwonyesha kwamba huyu mtoto anayezaliwa haikutakiwa mzae nyie. Huyu mtoto alikuwa anatakiwa azaliwe kwenye familia fulani ya bini fulani, lakini bahati mbaya fulani bini fulani walikuwa wanasafiri wakapata ajali. Walipopata ajali sasa hawezi kuzaa tena huyu mtoto. Huyu mtoto nataka mzae ninyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Sasa leo tuna watu kanisani mpaka leo hana cha kufanya kanisani. Hadi leo ni mzigo kanisani. Yaani kufanya kazi ya Mungu mpaka wamsukume, mpaka wampatie maneno fulani. Kama ni mtu labda ana kitu fulani kizuri ambacho kinaweza kikasaidia kanisa, mpaka tumpatie posho, mpaka tumpatie pesa fulani ndipo afanye. Kwa nini? Kwa sababu hajajua yeye ni nani. Na hakuna mtu aliye kanisani kwa bahati mbaya. Kila mtu Mungu amemweka kusudi. Wewe kujiuliza kwa nini Biblia inasema kwamba Mungu anamwambia Yeremia, toka ulipokuwa tumboni nilikujua, toka ulipokuwa tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Hakuna mtu anayezaliwa kwa bahati mbaya. Kila aliyezaliwa kuna kusudi. Umezaliwa kwa ajili ya kufanya mabadiliko katika familia yako. Umezaliwa kwa ajili ya kurudisha heshima. Umezaliwa kwa ajili ya kutengeneza yaliyoharibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Kila mmoja kuna kitabu mbinguni ambacho kimeandikwa mambo yake. Unajua mtu mmoja nikasoma kitabu kimoja kiniambia kwamba siku ya mwisho kutakuwepo na zaidi ya hukumu ya dhambi. Kutakuwepo na zaidi ya hukumu ya mambo mema na mambo mabaya. Itakuwepo hukumu ya kukamilisha ambayo Mungu alikupatia. Mungu alikuandikia ukija duniani ufanye hiki na hiki. Itakuwepo hiyo hukumu kwamba kwa nini hukutimiza. Kwa sababu gani? Unajua kwa nini tunakuwa namna hii? Kwa sababu hatujaamua kukaa ndani ya Yesu. Mtu hana muda maalum wa kuzungumza na Mungu. Hana muda maalum wa kukaa na Mungu na kumuuliza kwa habari ya maisha yake. Yaani ni mtu anaenda kwa kubahatisha. Anasema labda, yaani mtu anajua kwamba labda. Yaani kuna mtu yuko kanisani lakini anafanya vitu hana wakanavyo. Bwana Yesu asifiwe tena. Haleluya. Haleluya. Watu kama hawa Mungu anasema kwamba kama huzai matunda mimi sina faida na wewe. Lakini mtu ambaye anazaa matunda, mtu wa thamani, ninazidi kummulikia neema. Lazima neema ishuke kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Mti usiozaa matunda ufanyaje? Haufai. Anauondoa.
Na ukishaondolewa unaweza kuwepo kanisani mpendwa, lakini unasubiria hukumu ya jehanamu. Na ndio maana usiku fulani mkulima amepanda shamba lake vizuri, akaondoka. Alipoondoka adui usiku akaja akapanda magugu. Na Yesu asifiwe sana. Asubuhi alipoenda kukuta kuna magugu, akamwambia tukayang'oe. Akamwambia hapana, yache yakue pamoja. Yache yakue pamoja. Siku ya mavuno tutachambua magugu pembeni na ngano pembeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya ule ujumbe niliowaambieni. Ujumbe aliyokuja nao Yesu ni kwamba nimekuja kwa wanadamu ili wapate uzima na uzima wawe nao tele. Yaani ndio maana mimi yaani sijui, yaani sipendi kusikia udini dini, yaani sipendi kweli yani. Si UAGT, si UTAG, si FPCT, yaani sijui kitu gani gani gani. Sio chochote. Yesu alikuja kwa ajili ya wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuja kwa ajili ya wote. Yaani ni kwa nini? Ni ile tu mtu hajaamua. Mungu ana watu. Bwana Yesu asifiwe. Mahali kote, sehemu zote Mungu ana watu. Nimekuja na watu hapa. Mimi hamna mtu ambaye anasali EAGT hapa. Wote sio wa EAGT. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wakisimama wanafanya kazi ya Mungu mpaka wanashangaa. Haleluya. Kwa sababu ya lile neno, kwa sababu ya ule ujumbe niliowaambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kaeni ndani yangu nami nikae ndani yenu. Yesu anataka ukae ndani yake. Sio ukae ndani ya EAGT. Sio ukae ndani ya Living Water. Yesu anataka ukae ndani yake. Kwa nini kuna madhehebu mengine hayafanikiwi, hayatoki, hakuna uzisho wa Mungu? Kwa sababu wapo kidini. Je, nimekwambia wapo kidini? Kidini hawajamuhusu Yesu atawale maisha yao. Hawajamtaka Yesu ndani yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapomwamini Mungu, jiingize kwa Mungu 100%. Kila kitu mwachie yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama vile tawi haliwezi peke yake kuzaa matunda lisipobaki katika mzabibu. Yaani ukitoka katika ufalme wa Mungu, ukitoka kwa Yesu, wewe ni makapi. Anasema kama vile tawi, kama angalia pale matawi nimekuonyesha. Matawi yameungana pale na ule shina. Shina ndio linaleta maji. Ukitoka tu kwa Yesu pale, wewe huwezi kuzaa tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna mtu anajiuliza, kutoka ndani ya Yesu bali kuachia kusali. Hapana. Yaani kuna watu wako kanisani na wazuri, watumishi wazuri kanisani, lakini wameshatoka ndani ya Yesu. Na ndio maana sasa hivi tunawaona katika asili yao, sio katika uhalisia wao. Na ndio maana sasa hivi wana majibu ya ajabu ajabu. Ukikuta kuna mjita anaujita kabisa. Ukikuta kuna mkuria anaukuria kabisa na hasira. Ukikuta kuna muha, kuna muha na ubishi wake. Ukikuta kuna muhaya, ni muhaya na masifa mengi. Haleluya. Ukikuta kuna msukuma, yeye ni msukuma anapiga mke wake, ni mtu wa kujiamini pale ndani, yani yeye ndio yeye, kwa sababu anaishi katika asili yake, lakini ni mwimbaji mzuri, pengine ni mhubiri mzuri, lakini ametoka katika mzabibu. Ni shina ambalo limekauka, amekaukiwa. Yaani ukimwona yuko vizuri, lakini rohoni amekufa kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa anasema kwa hiyo hamwezi kuzaa matunda msipokaa ndani yangu. Mstari wa 5, mimi ni mzabibu nanyi ni matawi, akae ndani yangu nami nikiwa ndani yake, huyu huzaa matunda mengi. Mungu ukienda ukitaka upate withdraw pesa nyingi, lazima uweke pesa nyingi pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Sasa watu hawazai sana kwa sababu connection na mbingu imeshatoka. Yaani hapo umebaki kwa kujifariji. Haleluya. Na connection na mbingu ni kwa maombi na kusoma neno la Mungu. Kama usomi neno, kama uombi, Haleluya. Usitegemee kuzaa sana. Usitegemee kufanyaje? Kuzaa sana. Mstari wa 7, mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, basi ombeni chochote mtakacho nanyi mtapewa. Sasa wewe ni mara ngapi unakesha kanisani? Ni mara ngapi unalia usiku ukiomba? Umejibiwa? Hapana. Why? Haupo katika Yesu. Ushatoka kwa Yesu. Uko mbali na ufalme wa Mungu. Ili umebakiza neema. Usijifariji kunena kwa lugha. Kuna kunena kwa lugha kwani kwa sababu ya neema tu. Sababu neema imefunuliwa kwa watu wote. Kwa unaweza kuwepo hapa ni kwa sababu tu ya neema ya nani? Ya Mungu. Haleluya. Kwa hiyo anasema mkikaa ndani yangu ombeni lolote. Zaburi 1:1. Ile andiko nalipenda kweli. Zaburi ngapi? Hapo ameelezea kwamba heri mtu yule asiyekwenda, si ndio? Katika shauri la wasio haki, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezao, na hiyo sheria huitafakari usiku. Sasa baada ya hayo mambo pale chini akatoa matokeo yake ya mtu huyu atazaa sana, yaani atazaa matunda kama mti ulio kando kando ya nene ya mto ambao unazaa matunda kwa wakati wake. Tunajua kabisa Mungu anajibu maombi kwa wakati wake, kwa wakati wake, tena wakati sahihi, wakati unaokustahili. Kwa wakati wa Mungu, wakati wa Mungu wowote ule, maombi yako yatafanyaje? Yatajibiwa. Ngoja tuongee kitu kimoja. Mungu na wote wenye mwili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wala Mungu hawezi kupiga kwa sababu umetenda dhambi. Narudia tena. Mungu ni wa wote wenye nini?
Wenye mwili.
Mungu huwa hakupigi kwa sababu umetenda dhambi. Na sio kwamba eti kwa sababu umetenda dhambi ukaona hufanikiwi ukasema Mungu amesababisha nisifanikiwe. Hata siku moja. Mungu hamwachi mwanadamu. Mungu hawezi kumwacha nani? Isipokuwa mwanadamu anamwacha nani? Biblia inasema hivi, shetani ni mshtaki wetu. Kinachotufanya sisi tusifanikiwe baada ya kutenda dhambi sio Mungu. Shetani ameenda kushtaki, na shetani anatumia neno. Ama Mungu ulisemaje? Mungu ulisemaje katika neno? Ulisema wewe ni adui juu ya adui zao, lakini wenye haki. Sasa Mungu huyu si hana haki? Kwa nini simtwange? Pale ndipo unapigika. Aliyekupiga sio Mungu, ni shetani. Na baada ya nini? Baada ya kupata haki kutoka katika mahakama ya mbinguni. Ndio maana anasema hivi, kabla haujaenda kutoa sadaka, patana kwanza na mshtaki wako, alafu aondoka katoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapatana na shetani baada ya umemkosea Mungu, umegundua umemkosea Mungu. Kumbuka ulipoanguka, ukatubu, sepa, endelea na safari. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya tena. Hiyo ndio silaha ya wewe kufanikiwa. Na ndio maana anasema hivi, Mungu mkono wake sio mfupi hata usiweze kuokoa, wala masikio yake sio mazito hata asiweze kusikia mambo yenu, lakini maovu yenu ndio yamewafarakanisha na Mungu wenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Mungu kama angekuwa anapiga waovu, asingemwachilia Yesu akafa kwa ajili ya wenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani Mungu yupo kwa ajili ya wenye dhambi. Kutoka mbinguni kuja duniani kwa ajili ya wenye dhambi. Ukijua kweli, kweli itakuweka huru. Kwa usijidanganye kwamba mimi sitendi dhambi kwa sababu naogopa Mungu atanipiga. Oh, unapoteza muda. Acha wokovu, endelea na maisha yako ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Eti kwamba mimi si dhambi ili Mungu yaani Mungu ana shughuli na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Asifiwe tena.
Amen.
Ndio maana nasema zidi kujitakasa. Bwana Yesu asifiwe tena. Haleluya. Kwa hiyo dhambi unayoitenda ndio inakupa uhalali wa kuonewa na shetani. Baba yangu hutukuzwa kama mkizaa matunda mengi na kuwa wanafunzi wangu. Yaani Mungu anachokifurahia ni kuona kanisa likiwa na matunda ya kiroho. Ukiona kanisa halina maombi wiki nzima, yani pako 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 pametulia tulia, Mungu hatukuzwi. Lakini Mungu akiona kanisa lina mikiti na maombi ya mnyororo, muda wote ni fire. Muda wote ni nini? Fire. Lazima tuchochee. Yaani tumejifunza kwamba Paulo anamwandikia Timotheo, chochea. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko mwishoni wa pendo, tunaelekea mbinguni eti. Lakini kwa uzembe namna hii tutaachwa. Tunafanyaje? Tutaachwa. Hatuombi, tutaachwa. Yaani sisi tunaishi maisha ya rohoni wapendwa. Lazima tukazane hapo hapo, tushike hapo hapo, tuishi maisha ya rohoni. Maisha ya rohoni sio kitu automatic. Yaani ili uje kufanya vitu vikubwa. Unaposikia kwenye masikio ni nini, kanisa lina nguvu ya Mungu, watu wanaomba. Watu wanafanyaje?
Wanaomba.
Wanaomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mimi nimewapenda nyinyi kama vile Baba alivyonipenda mimi, kaeni katika pendo langu. Mungu alinipenda, Yesu anasema. Alivyonipenda na mimi nikawapenda. Na wasiini sasa kaeni katika pendo langu. Yesu anasema hivi, kaeni katika pendo langu. Sasa mstari wa 10, mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu. Oh wow. Na kama vile nami nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Jesus. Kumbe siri ya kukaa katika upendo wa Mungu, siri ya kuendelea kuwa mzabibu wa kweli, lazima tukae katika pendo la Mungu. Na kukaa katika pendo la Mungu ni aje? Ni kuzishika amri za Mungu. Anasema wala si nzito. Wala si nzito. Mtumishi wa Mungu mzuri kweli akanifurahisha. Akasema hivi, yaani Mungu hawezi akatuambia sisi tufanye kitu ambacho hatuwezi kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Mungu akitaka kwako, akitaka wewe mtoaji, hata kama leo hauna pesa, ukisikia hali ya utoaji anza kutoa. Narudia tena, Mungu akitaka kutumia huwa anakupa na vifaa vya kutumika navyo. Mungu sio jambazi avune asipopanda. Kwa Mungu hawezi akataka kwako mapela akupatia mbegu za machungwa. Anatuagiza tuwe watakatifu kama Baba yetu aliye mbinguni alivyo mtakatifu. Kuwa mtakatifu inawezekana kwa sababu kuna mbegu ameipanda ndani yetu. Na uhalisia, narudia pale sasa, nikwambia kuna tofauti kati ya asili na uhalisia. Uhalisia wa mwanadamu ni mtakatifu. Mungu alimuumba mwanadamu Adam na Eva wakiwa ni watakatifu, watu wasiojua dhambi. Sasa shetani akaja kuharibu ule mfumo, lakini Mungu yuko pale pale, anasema yeye akisema amesema. Ndio maana akaleta mfumo mwingine ambao utakuja kuwafanya hawa wanadamu wawe watakatifu. Wanadamu wamekuwa wachafu wachafu sana pale, wamekuwa wakimsumbua sana Mungu. Mungu akaamua ngoja nitengeneze taifa, kwa sababu nilianza na mwanadamu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Adam, nikamtumia yeye, nilitaka watakaozaliwa wote watakatifu, lakini wakaharibu tena. Amekuwa akichagua watu baadhi wanaharibu tu. Ndipo akata mfumo mwingine akasema nataka nitembee na taifa moja, taifa la Israeli, ambalo hili nitalitumia liwabadilishe mataifa mengine. Ndio maana ukiangalia taifa la Israeli ni taifa la Mungu. Kwa nini? Hata ukiangalia kacha zao zote, maana yake utamaduni wao upo kwenye Biblia. Wamefundishwa kila kitu, mambo ya biolojia, si mambo ya kukaa na mke wako, si mambo mengi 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 ya ajabu. Wamefundishwa. Ukisoma kitabu cha kwanza kutoka pale utakuwa na vitu vya ajabu sana, mambo ya wanawake, haya mambo ya wanaume, mambo mengi. Yaani maana walikuwa wanatengenezewa kacha yao kwamba baadaye wakishaifuata ile kacha sasa wabadilishe ulimwengu. Lakini hii nayo ikashindikana. Mungu mpango wake ni kumleta tu mwanadamu katika utakatifu. Ndipo saa anamleta Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anamleta Yesu, akimtaka Yesu afanye injili dunia nzima mjue. Anasema kwamba maovu yao yote atayasamehe. Yaani wewe hapo una haki, umesamehewa.
Ila ni kupokea msamaha tu kilichobaki. Usione watu kule wapo duniani kule, wote wameshasamehewa ila hawajapokea msamaha. Yesu asifiwe sana. Unasema yeye ni Mungu wa wote wenye mwili, si ndio? Anasema Mungu ni wote waovu na wabaya, wema na wabaya. Nini maana yake? Yaani Mungu kule alishawasamehe wote, wote, wote. Shida yao hawajataka kupokea. Nimekusamehe. Ah, bana wewe siamini bana. Nimekusamehe. Kwa hiyo akisema nimekusamehe tayari imeisha. Kwa watu wale wa duniani kule, utofauti wetu na wao sisi ni kwamba tu wao hawajakubali msamaha, lakini watu wa Mungu kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana Mungu anaweza akawatumia watu wale kule. Yaani ukashangaa ni mtu wa duniani lakini anakuja kwa mchungaji anamlisha. Mtu wa Mungu. Kikubwa tu hajakubali msamaha wa dhambi. Lakini akiamua, ndio maana inasema kwamba kwa kuwa ukimkiri Yesu, si ndio? Na kuamini kuwa ni Bwana Mwokozi wa maisha yako, umeokoka. Wale hawajamkiri tu Yesu kwa kinywa chao basi. Lakini wale tayari wameshaokolewa. Tayari, yani tayari wameshasamehewa, lakini bado tu hawajaokolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Manake wewe umesamehewa lakini bado uko kwenye mikono ya yule adui. Wakikubali na kutoka kule, tayari wanakuwa wenzetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana.